Ilioko mjini Kericho imepata sura mpya baada ya majengo yake kuwa katika hali mbaya kwa muda mrefu.
Together with my family,
Shule hiyo ambayo ilianzishwa mwaka 1932 wakati wa utawala wa ukoloni kuwapa elimu watoto wao ilisalia magofu huku madarasa machache yakirundikana wanafunzi kwa sasa. Kutokana na hilo, shughuli za ukarabati zilianzishwa pamoja, ambapo kwa sasa madarasa 30 yanaendelea kujengwa kuwasaidia zaidi ya wanafunzi 1000. Klabu moja ya Kericho kule inayosimamia ama inasimamia ujenzi baada ya kuona mazingira mabaya ya taasisi hiyo ya mafunzo huku shule hiyo ikiwa na historia. Naibu gavana wa kaunti ya Kericho Lily Ngok amewahakikishia washikadau uungwaji mkono wa miradi inayoendelea.
Together with my family, that we have been able to realize a dream close to our heart. We pray and hope this learning institution will future leader and citizen who will make Kericho, Kenya proud.
That we will consider in our budget for this particular area to see how we can channel money from the county kitty to come to this particular place as a donation. And I think since I represent Kipchebor Ward and this particular place, Highlands, in the budget committee, as we finalize on those estimates, I will consult with the Department of Education and the Office of the Deputy Governor to see the modalities on how we can donate some amount of money from the kitty of the county government of Kericho.
Na serikali ya kitaifa inaendelea kushinikizwa kuharakisha ulipaji wa fidia ya